Gilly Bonny Online TV.
Vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mbona kinyonge?
Kinyonge ndo kama hivyo unavyoona, matokeo ndo kama hayo. Mimi shabiki wa Simba, nimevunja uzalendo, nimekuja kuwashangilia Yanga. Kama mkuu wa mkoa alisema kwamba tunatakiwa tuungane tuwe kitu kimoja. Kwa mimi nimefanya hivyo, kwa mwingine kama hakuweza kufanya ni yeye. Kwangu mimi nilifanya kwa sababu ni taifa langu na ndio maana nimevaa nembo za taifa.
Namna ulivyotizama mpira na ulivyotizama fainali ambayo tulisubiri kwa miaka 30, unaizungumzia ni fainali ya namna gani?
Kwanza kwangu mimi nimeiona fainali ya CAF. Sijawahi kuiona. Japokuwa anasema sisi tulifika huko, lakini mimi nilikuwa sijazaliwa na nilikuwa sitegemei kama nitazaliwa. Umeona? Nimeshuhudia fainali, kwangu ni kikubwa sana. Nitakuja hata kuhadisia huko mbele. Sababu wenyewe wanasema kwamba mambo kama haya yanatokeaga miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahi, nimeiona fainali ya Yanga na Waarabu. Kikubwa tu kwamba mpira ndo ulivyo na mchezo ndo ulivyo. Yanga mimi kiukweli naamini kwamba wakitoka kwenda nje wana uwezo wa kupata matokeo. Umeona? Kwao haiwapi wasiwasi. Yaani kwa wachezaji wenyewe haiwapi wasiwasi. Wasiwasi labda watakuwa na mashabiki kwamba ndo basi tena, lakini kwa wenyewe wachezaji wanajua kwamba sisi tukifika kule tunafanya kazi gani. Umeona? Na kikubwa kilichowasaidia Waarabu mimi naweza kusema hali ya hewa. Hali ya hewa imewasaidia vibaya mno.
Pengo la Khalid Aucho mliliona?
Yaani hilo ndo nimeliona sehemu kubwa sana, kwa sababu Aucho pale kati anatuliza. Na akishatuliza timu ana uwezo wa kutoa pasi ikafika kwa mlengwa. Lakini tumeona pale kati leo walikuwa kama wamepoteana, Mudathir, Aziz Ki kapoteza mipira mingi sana Azizi. Yaani pengo lake ni kubwa mno, kwamba wanayanga wengi wanasikitika kuhusu pengo lake.
Tumzungumzie Mayele, tayari goli 7 kwenye kibindoni na huenda ndio akawa mfungaji bora wa kombe la shirikisho.
Mayele atabaki kuwa Mayele mfungaji. So huko tu shirikisho, hata huku ligi kuu anafunga. Mimi nimpe tu hongera yake, mimi namkubali Mayele. Siwezi kuficha hisia yangu, mimi namkubali Mayele, mchezaji mzuri, anafunga kama leo si ndo kafunga yeye hapa goli. Umeona eh? Na mimi naamini dakika zingezidi Yanga walikuwa na uwezo wa kushinda hata nao goli mbili.
Zimeongeza dakika 10, watu wakashangilia, wengine wakaanza kuhuzunika.
Kwangu mimi nilihuzunika nilivyomuona Bernard Morisson. Ujue Bernard japokuwa alifunga siku hiyo hapa zidi ya wale Marumo, Bernard yani uwanja ukiloa huo unamsumbuaga sana. Yaani alikuwa anateleza tu, karibia pasi sijui ngapi akipewa anateleza, Waarabu anachukua mpira wanaenda. Kila akipewa mpira anapoteza mipira. Yaani ile sabu kiukweli ilikuwa mwenyewe Nabi aliamini kwamba atapata matokeo na ndio alipata goli hilo moja. Yaani mchezo ndo ulivyo kwamba ndo ilitakiwa leo iwe hivyo, Yanga afungwe, maisha yaendelee. Mimi naamini wakienda huko wanaweza wakapeperusha bendera ya taifa ya Tanzania na wakachukua kombe.
Lakini umemtazama mpinzani wa mtani wako Young Africa, USM Monastir, USM Alger, ulipomtazama na umeona nafasi gani ambayo Young Africa anaweza kajitengenezea pindi atakwenda ugenini kule Algeria?
Kama nilivyosema, Yanga mashabiki tu wenyewe ndo wanahofia kwamba Yanga ndo basi. Yaani wenyewe kama wenyewe wachezaji wa kina Mayele wanajijua kwamba sisi tukienda ugenini tunafanya kitu gani. Sio mara moja wala mara mbili ishatokea hii. Hata walivyotoka hapa na nani, yani kabla ndo makundi hata hawajaingia, wakasema kwamba sisi ndo basi tena tushatolewa, lakini walienda kule wakapindua matokeo. Matokeo yako mpaka leo Yanga kafika fainali. Hakuna mtu aliyotegemea. Umeona? Kwa mashabiki, baadhi ya mashabiki. Lakini mashabiki wenyewe ndo wanahisi kwamba ndo mchezo umeisha, lakini mimi naamini kwamba wakienda kule wanaweza wakapindua meza.
Na kwa mtazamo wako kuna asilimia ngapi ya kupindua hiyo meza na kurudi na kombe nyumbani?
Asilimia inaweza ikawa asilimia 50 60. Umeona? 50 au 60.
Na kwa namna ambavyo umeona leo wote wakicheza, unafikiri Yanga kule ugenini aende na mfumo gani ambao utakuwa utamfavor yeye ili kupata matokeo?
Yaani kule akishaenda yeye atabidi akiwa anashambulia ashambulie kwa akili, huku ana defense. Sababu wakipata goli moja wale itakuwa kazi ngumu, na Waarabu najua wakiwa kwao wanashangilia mwanzo mwisho. Lakini Mayele kama Mayele na wachezaji wengine kina Musonda wote hawa ni wachezaji wa kimataifa, sio wachezaji wa kibongo. Hii michuano washacheza sana, kwa hiyo wana uzoefu nao.
Umeona? Na Mwarabu kule kwao akisha gobo kule kwao atataka naye kudefense. Yanga mpinzani wake akidefense ana uwezo wa kushambulia.